Baada ya kuendelea na maombi ya muda mrefu ya mlolongo mrefu, Mungu alianza kusema na sisi kwa namna ya kipekee sana. Mara ya kwanza aliahidi, tukiwa kwenye maombi, aliahidi kutufunulia siri za mambo yaliyofichika katika ulimwengu huu. Nakumbuka siku moja alimchukua yule mtumishi wa Mungu, yule binti. Sasa baada ya kuwa amefunguliwa amepona, ndipo Mungu aliahidi sasa kumfunulia na kumjulisha wito na kusudi ambalo Mungu amemwitia na kwa nini amepita kwenye vita kubwa namna ile. Siku moja Mungu alimfunua baada ya maombi ya siku 7. Kuna maombi ya siku 7, wao wakimshukuru Mungu. Wale wote waliokuwa kwenye vita ile, waliingia kwenye maombi ya siku 7 kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji ambao Mungu amewaponya. Sasa kwenye ile siku ya mwisho wanafungua ya maombi, Mungu alisema nao na kusema kwamba amekusudia kuwafundisha na kuwafunulia mambo mengi. Sasa miongoni mwao ndio huyo binti sasa ambaye siku moja baada ya maombi atakuja kushuhudia yeye mwenyewe, lakini mimi ni shahidi kwa sababu kila ujumbe ambao Mungu alimpa, alimpa sharti moja kwamba kabla hujamwambia mtu yeyote, kutana na mtumishi wangu, mueleze, alafu omba, nitakupa kibali cha kushuhudia. Kwa siku moja akawa baada ya maombi, ukaja kwake usingizi mzito sana, akajikuta ghafla amechukuliwa na kuwa eneo fulani ambapo aliona ni eneo la wazi ambalo hakuna mtu, ni eneo tu la majani mabichi, majani yenye kijani kibichi hivi. Ila akashangaa, anaitwa, anajishangaa kwamba nimefikafikaje hapa, imekuwaje, mbona niko hapa? Ghafla akashangaa, anasikia sauti inamwita. Ikamwita mara ya kwanza jina lake Mikaya, mara ya pili, mara ya tatu akageuka kuangalia, ndipo akaona mtu kwa mbali, mtu aliyekuwa amevaa mavazi meupe sana kiasi cha kwamba huwezi ukatazama, lakini kwa neema ya Mungu akawa amemuita kwamba njoo. Wakati amemwita njoo, maana yule mtu alikuwa amefunga mshipi kiunoni mwake na alikuwa na kalamu, daftari na kalamu mkononi mwake kwa alivyoshuhudia. Akamwambia njoo, yako mambo ambayo nimekusudia kukuonyesha na kukufunulia ili ukaliambie kanisa, na huu ndio wito wangu, wito wako ambao nimekuitia. Kwa siku hiyo akawa amechukuliwa, sitaeleza kwa upana, lakini yako mambo mengi ambayo Mungu alisema naye kwa habari ya akamuonyesha kuzimu. Kwanza kwa mbali, kabla hajafika pale, wakati yule mtu amemuita, kwa mbali akawa anasikia kama sauti ya mungurumo, sauti ya mungurumo, kitu kama mlio fulani, na anatazama kule mbele anakoenda, anaona hali fulani kama vile hali ya giza, hali ya giza fulani. Walipokaribia sana, wakasikia hali ya kama vile kelele za watu. Sasa waliposogea sana, wakaona giza kubwa limetanda, na baadaye wakiwa pale pamoja na yule mtu akawa kuna namna ambavyo alifanya, ghafla wakaona kwa macho, akaona kwa macho yake ya nyama wingi wa watu misili ya utitiri, mchanga wa bahari, wako kwenye bonde, kwenye shimo, na ni watu ambao wanalia sana wakiomba msaada kwa namna hiyo. Ndipo Mungu akasema, akamweleza vitu vingi, alimfunulia mambo mengi. Moja ya vitu ambavyo alivyosema kwa ufupi ni alimweleza mambo ambayo yamewafanya watu kuja huko, mambo mengi ikiwemo na masuala ya mapambo. Kabla Mungu hajasema na mimi kunithibitisha mwenyewe, akamweleza juu ya mapambo ya wanawake, mitindo mbalimbali ya dunia na kadhalika. Lakini pia akamchukua tena akampeleka kwenye mji ambao anashuhudia kwamba alionyeshwa mji ambao aliambiwa kwamba ni mji unaoandaliwa kwa ajili ya harusi ya mwana kondoo. Yaani Mungu atakapolitoa kanisa na kufanya ile harusi ambayo tunasoma katika maandiko ya kitabu cha Ufunuo. Kwa hiyo akamweleza vitu vingi. Sasa akaja kutushuhudia, akatuambia Baadaye Mungu akaja kufunua kwangu mimi mwenyewe, akanifunulia kunielezea hayo yote kwamba ni kweli ni yeye alikuwa amemchukua yule mtumishi, na kitu alichoniambia yule mtumishi ni cha kweli, maana ni yeye alimtoa, na mambo mengi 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 ambayo bado amekusudia kuyafunua. Kwa akawa amenishuhudia hicho, nikampa, tukaomba, nikampa na nafasi ya kushuhudia kanisani, akashuhudia. Basi tukaendelea watu wakatubu sana na kufanya matengenezo, lakini tuendelea kuomba, tuendelea kuomba, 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 kuomba. Siku moja Mungu, mimi naziita ni ziara, kwa sababu ukweli baada ya Mungu kusema na sisi, ilibidi mimi niendelee kufundisha kanisa. Maana ukweli ni kwamba mwanzoni niliwahi kusikia ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Margaret. Nilipata mshtuko sana, yani hofu ilinijia sana niliposikiaga ule ushuhuda wa mtumishi wa Mungu Margaret aliyoshuhudia, namna alivyofunuliwa na Mungu. Lakini ilikuwa ni akili ya kibinadamu, nilikuwa nawatazama watumishi wenzetu waliotutangulia, watumishi wakubwa ambao tunawaamini kwamba hivi kwa nini hawafundishe haya, mbona hawajawahi kutuambia haya? Kwa hiyo nikawa ninajua ni Mungu, kwa sababu ule ushuhuda ulikuwa unaambatana na neno la Mungu. Lakini hofu inanijia kwamba hivi sasa inawezekana hivi na kadhalika. Lakini nakumbuka mimi baada ya kuendelea kuambiwa hayo na kushuhudiwa na watumishi wa Mungu, niliamua kuanza kufundisha kanisa na kufuatilia zaidi maandiko, kusoma neno la Mungu kwa kina zaidi. Nikawa nafundisha, nafundisha, najisomea, nafuatilia sana. Ndipo tukiwa tunaendelea kuomba hayo, siku moja Mungu alifanya ziara kwangu. Tukiwa kwenye chumba cha maombi, Mungu alishuka katikati yetu na akasema na mimi kipekee, kwa sauti ambayo ipo hata wakati huo. Maana nilirekodi, maana ni Mungu alitumia kinywa cha mtu kusema na mimi. Kwa mara ya kwanza kabla hajasema na mimi, siku moja nakumbuka huyo mtumishi wa Mungu alikuwa anaomba pale nyumbani kwangu. Anaomba maomba, anaomba, anaomba, nikasikia. Ndio mara ya kwanza nasikia sauti ya Mungu. Nikasikia anasema, mwanangu usiogope, nimekuita. Usiogope juu ya yote yaliyokupata. Ni mimi niruhusu kwa sababu nimekusudia kukutumia. Kwa hiyo usiogope, na wakati wangu wa kukutumia umekwisha kufika. Nyanyuka ukaifanye kazi yangu. Yako mambo mengi ambayo nimekufunulia na nitaendelea kukufunulia. Sasa nimekusudia kukutumia. Shetani afanya vita na wewe na amekutafuta tangu utotoni, lakini hakuweza kwa sababu nilikusudia tangu kuumbwa kwa, tangu tumboni kwa mama yako kukutumia hasa kwa eneo hili. Nikatoka chumbani kwangu, ilikuwa ni asubuhi, nikaenda. Maana alianza kwa kuabudu, kama sio wewe Bwana ningekuwa wapi? Kama sio wewe Bwana. Akaimba alafu akaomba kwa nguvu na kunena kwa lugha. Ndipo Mungu akaanza kusema kwa mara ya kwanza. Nikasema, nikaenda chumbani, nikarekodi, nasikiliza. Akasema vitu vingi vinavyomhusu na akaanza kusema kwa habari ya kanisa kwamba kanisa langu, sikia, hapana mtu awaye yote atakaye kanyaga mji mtakatifu kama asipojitenga na mambo ya ulimwengu. Akataja vitu vingi, akazungumza kwa habari ya uzinzi na vitu vingi. Basi hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza. Sasa kuna wakati mwingine sasa ambao Mungu alikuja kipekee kwa ajili yangu. Akasema, nimekuita ili kulitengeneza kanisa. Akasema wako watu wengi ninawatafuta lakini wananikataa na wananipinga na kufikiri kwamba sio mimi Mungu. Wengi wamenikataa, watumishi wengi. Akasema na katika haya ninayosema na wewe, wako maaskofu wameyakataa, wako wachungaji wamekataa, wanaojiita mitume na manabii wamekataa. Lakini nakwambia ukweli kwamba mimi sijipingi katika neno langu. Chochote kilicho kichafu na kinyonge na najisi hakitaingia katika mji wangu mtakatifu. Akaniambia na kutuma kwa kanisa langu duniani kote na kwa watumishi wangu wote, ikiwemo wachungaji, maaskofu, wainjilisti, mitume na manabii, yeyote aliyeokoka ambaye amekusudia ndani yake anatumaini la kumuona Yesu. Akasema nakutuma. Akasema piga kelele usiache. Akanipa kitabu cha Isaya 58 ule mstari wa kwanza. Akaniambia piga kelele usiache, paza sauti yako kama Tarumbeta, wahubiri nyumba ya Israeli dhambi yao na nyumba ya Yakobo makosa yao. Akasema wito wako umekaa katika neno hili. Tena akawa amenipa mstari mwingine kwamba neema ya Mungu, ile Tito 2:11, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha kukataa dhambi na kadhalika kadhalika. Kwa akanifundisha kwamba liambie kanisa langu na watumishi wangu wote duniani kwamba mimi Mungu sijipingi katika neno langu. Akasema nimesema na watumishi wengi lakini hawaamini, na wengi wamepinga kwa namna nyingi kwa gharama kubwa, lakini mimi Mungu nimekusudia kuwafunulia watumishi wangu wengi juu ya mambo haya ambayo hakuna mtu atakaye yazuia kutokea. Akasema sema na kanisa langu juu ya mapambo ya wanawake. Akasema hivi, waambie wanawake, wamama wachungaji na wamama askofu na watumishi mbalimbali ambao wananitumikia. Ni kweli wananitumikia na wengine wananipenda kabisa, wana bidii kubwa ya kufanya kazi yangu. Akasema lakini waeleze kwamba kama nilivyofunua kupitia watumishi wangu wengi, nimewachukua na kuwaonyesha kuzimu na kuzimu juu ya vitu vilivyowapeleka watu huko. Akasema ni ukweli. Waambie kwamba ni ukweli, hata wangepinga kwa mafundisho, kwa vitabu mbalimbali, haitazuia kweli hii. Wote, haijalishi umetumika kwa gharama namna gani, umetumika miaka gani, umetumika kwa namna gani, ni kwamba Mungu atakitoa kitu kisicho na wa wala kunyanzi wala hila wala taka. Na akanieleza kwa marefu na mapana kwa nini mapambo ni dhambi, kwa nini vito vya thamani wanavyojipamba wanawake ni dhambi. Akaniambia kwa marefu na mapana kupitia maandiko mbalimbali. Akaniambia mimi jambo la kwanza ambalo litamfanya mwanamke aende kuzimu bila kujali alivyonitumikia, akasema jambo la kwanza, wamefanyika sanamu, na mimi ni Mungu ambaye nachukia sanamu. Wamejivika machukizo. Akasema chanzo cha hayo yote mapambo na urembo ni mwanamke kahaba Yezebeli. Akasema shetani amewadanganya wengi na amewateka wengi kupitia mafundisho ya mashetani, mafundisho ya uongo, kuwatumainisha kwamba hakuna shida katika hayo. Akasema moja, vinawafanya watu hawa kuwa sanamu kwangu. Akasema mimi nitakuja kumtoa mtu niliyemuumba mimi, mtu aliye asilia, kwa maana ya mtu mwenye nywele za kwake, mtu mwenye sura ya kwake, mtu mwenye ngozi ya kwake, mtu ambaye hana chochote. Akasema waeleze yeyote mwanamke anayesuka nywele za kawaida na za rasta, akasema hata kanyaga mji wangu mtakatifu. Wako wengi kuzimu kama nilivyowafunulia watu wengi. Akasema waeleze, wako wengi walikuwa wanabisha kama ambavyo wengine wanabisha, lakini haitawafanya washindwe kwenda kuzimu. Akasema waeleze, mimi nitamtoa mtu mwenye asili, mtu aliyeweka, mwanamke aliyeweka wigi kichwani na mwanamke aliyesuka rasta kichwani. Maana yake kwanza amenifundisha mimi Mungu na kunikosoa mimi Mungu, kwa sababu ananiambia hukuniumbia nywele vizuri, hukuniumba vizuri nywele zangu. Ndio maana ameweka nywele za bandia za mawigo na marasta. Na wengine wale wanaopaka rangi nywele, akasema pia ni kumkosoa Mungu na uumbaji wake. Kwa hiyo yeye atatua kitu chenye uasilia. Chochote kisicho asili hakitakanyaga mji mtakatifu Yerusalemu. Kwa hiyo yeyote ambaye mpaka anatwaliwa katika mwili, anaondolewa katika mwili, hajaondoa mawigi kichwani, ana marasa, Ana lipshine, lipstick, ana mpiko, ana rangi kichwani, kwa namna yoyote ile hana sehemu katika uzima wa milele, hata muona Mungu. Akasema kwamba waeleze. Wengi wanasingizia kwamba mchungaji wangu hajawahi kunifundisha, mchungaji wangu hajawahi kuniambia. Akasema hivi, wachungaji wengi wanaodhaniwa kwamba ni watumishi wa Mungu, akasema wako mbali sana na wengi Mungu hawatambui. Na hili napenda niseme kwa watumishi wa Mungu, na Mungu aliniambia kwamba yeyote anayeamua kumtumikia Mungu lazima ahakikishe kweli amethibitishwa na Mungu, ameitwa na Mungu, hasa wachungaji wale ambao wanachunga roho za watu. Mungu aliniambia niwaambie watumishi wa Mungu bila kupepesa. Kwa hiyo askofu yeyote ambaye unanisikiliza, mchungaji yeyote ambaye unanisikiliza, mtume, nabii, mwalimu, mwinjilisti unayenisikiliza, yashike haya. Mungu anatenda kazi na wanadamu. Yamkini unasubiri kwamba Mungu akufunulie wewe. Aliniambia hivi, yeyote aliyepata kusikia shuhuda kutoka kwa watumishi wangu, yeyote aliyepata kusoma neno langu linalosema juu ya mapambo, kama katika kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3. Kitabu hiki watumishi wengi sana Mungu amewapa na amewatumia kusema na kanisa la Mungu duniani kupitia maandiko haya. Na aliniambia wengi wanapotosha kupitia maandiko haya, wengi wanapotosha, wanaongeza na uongo ndani yake. Lakini acha tusome, msikilizaji na mtazamaji, alafu nikaseme kitu ambacho Mungu aliniambia niseme na wewe kupitia mistari hii. Sura ya 3 mstari wa kwanza, Petro wa kwanza inasema hivi, kadhalika ninyi wake, sura ya 3 inasema hivi, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Sasa akaniambia kupitia hii mistari wako watumishi wengi sana wanaopotosha. Wakati wanapotafsiri wanasema maandiko yanasema kujipamba kwenu kusiwe kwa nje tu. Hakuna neno tu. Aliniambia wengi kwa kusikiliza tu bila kufuatilia maandiko wamepotoka. Akasema niliposema kwamba kusiwe kwa kusuka nywele, alisema nilimaanisha nywele asili za mwanadamu. Sasa sembuse rasta, sembuse mawigi. Akasema awaye yote. Ni kweli wengine wananitafuta kwa bidii, wanatumia juhudi nyingi, wanatumia mali, wengine wanafunga na kuomba, lakini anasema hivi, wanasubiri nitasema na wao au na watu wengine tofauti na ninavyosema na watu, ninavyosema na kupitia watumishi mbalimbali. Akasema yeyote asiyetii ujumbe ninaowatumia watumishi wangu hana tumaini la kuingia mji mtakatifu Yerusalemu. Akasema waambie wanawake ya kwamba neno hilo ni Mungu, neno hilo ni uzima. Yesu aliwaambia wanafunzi wake akasema hivi, si mimi nitakaye wahukumu, bali lile neno mnalolisikia ndilo litakalo wahukumu. Akaniambia katika kiti cha hukumu hakuna mwanamke, hakuna mtu yeyote atakayesimama na mchungaji wake au askofu wake au mwalimu wake au mwinjilisti au mtume au nabii au nani kujaribu kumsaidia ili aweze kumwokoa kwa kutafsiri kinyume neno lake. Wote tutahukumiwa kwa neno, na neno la Mungu ni amini na kweli. Mungu akisema ndio ni ndio, akisema hapana ni hapana. Akasema wengi kwa sababu ya tamaa na udanganyifu wa shetani wamekuwa wameabudu sanamu, wamejivika masanamu mwilini mwao ambayo ni chukizo. Amesema kwa sababu tu ya wakati, kwa mtumishi anayenisikiliza, alinipa mifano mingi sana, akaeleza juu ya wana wa Israeli namna ambavyo Mungu alikuwa akisema nao kwa habari ya kuvua vyombo vya uzuri, lakini wengi hawaamini. Sasa kutokuamini hakutabatilisha hukumu ya Mungu, hakutaigeuza hukumu ya Mungu. Hukumu ya Mungu itabaki vile vile.
Yeye atakachotazama kwa mwanadamu ni yule aliyetembea katika haki na katika kweli, asiye na waa wala kunyanzi wala hila wala taka lolote. Kuna namna ambavyo Mungu alikuwa akinifunulia kwa ndoto kuona katika maono namna ambavyo watu wanakuwa, ikiwa mtu amejinajisi kwa dhambi ikiwemo na mitindo ya dunia. Amekuwa akifunua sio mara moja kuona mtu amevaa vazi ama jeusi ama lenye mabakabaka na madoa madoa, akawa anasema kwamba yeyote ambaye kwa jinsi ya rohoni vazi lake lina madoa, lina uchafu, lina ni jeusi, kwa maana kwamba ni chafu, halina utakatifu, kamwe hata ukanyaga uji mtakatifu Yerusalemu. Kwa hiyo unisikilize mwanamke, unisikilize binti, unisikilize mama, mtumishi wa Mungu ambaye una bidii kubwa katika kumhubiri Kristo na umekuwa chanzo cha kuwapoteza watu wengi. Yesu aliniambia hivi, waeleze, waambie kwamba kuhubiri mara nyingi, kusifiwa na umaarufu wa namna yoyote haitamsaidia mtu kufika mji mtakatifu Yerusalemu. Hukumu yake ni ya haki na ni ya kweli, na wengi wanapoteza muda, siku ile watajuta. Wako wanawake ambao wanalia mpaka wakati huu kuzimu, lakini hawana msaada. Biblia inasema kwamba baada ya kifo ni hukumu. Kwa hiyo yeyote atakayetoka katika mwili akiwa anavaa mawigi, amevaa heleni, amepaka wanja, amevaa vitu vyovyote vya bandia, urembo wa aina yoyote ile, asiwe na tumaini la kuukanyaga mji mtakatifu Yerusalemu. Hilo ni jambo moja ambalo Mungu amenituma, na katika huduma yangu naendelea kuhubiri.